Wiki moja iliyopita na kulikuwa na issue ambayo inaendelea na kati ya msanii Harmonize pamoja na Diamond Platnumz wakionekana kuvutana kidogo kwenye issue ya Arena. Sasa baada ya hiyo siku ya wiki moja kupita, imemuibua mwanamuziki mkongwe huyu, namzungumzia Dudu Baya, ambaye kwenye video ambayo ameonekana amenukuliwa akisema kwamba Harmonize pamoja na Diamond waache kubishana na yani waache kubishana kuhusu Arena, na akatoa wazo wakati akisema kwamba yani waache kubishana kuhusiana na nani ambaye ametoa wazo hili la kujengwa kwa Arena, akisema na wakati ni wazo la serikali na bajeti na nia ni ya serikali, akisema kwamba wao ni malegend, wamefanya kazi ya kuchonga barabara, kutoa ngoma za kuishi muda mrefu, akisema kwamba wanatakiwa watoe ngoma ambazo zitakaa kwa muda mrefu, zisizo na ukakasi, zenye kuweza kusikilizwa na watu wazima na watoto wakiwa eneo moja kama anavyofanya Alikiba. Akasema kwamba waache kufanya hizo hayo, yani waache kubishania hivi vitu ambavyo yeye kwa mujibu wake anaona kama vina mlengo wa kuishusha wimbo ambao BN amemshirikisha Alikiba na vitu vingine vingi sana ambavyo amevizungumza na Dudu Baya. Sasa hii hapa ni sehemu tu ya kile ambacho yeye alikizungumza kupitia hiyo video clip ambayo imeonekana pia kuibua gumzo huko mtandaoni.
Mnabishana bishana ujinga ujinga, si arena arena. Nani katoa wazo wakati ni wazo la serikali na ni bajeti ya serikali? Sisi wachonga barabara malegend tulifanya kazi yetu ya kuchonga barabara na tukatoa ngoma za kuishi. Mnatakiwa mtoe ngoma za kuishi zisizo na ukakasi, zenye kuweza kusikilizwa na watu wazima na watoto wakiwa eneo moja, kama anavyofanya Alikiba. Mnabishania arena makiki makiki, nyimbo haziendi, ili kuizima fainali ya Ben pamoja na Alikiba. Mmeshindwa. Arena ni eneo likijengwa linajumuisha michezo yote, entertainment zote, mpaka movie theater inakuwa ndani. Yaani Bongo Movie watapata eneo lao, ukumbi wao ndani kwa ajili ya kutambulisha movie zao kwa mara ya kwanza, au watu kwenda kuona movie zao, au kwenda kufanyia mazoezi kabla hawajashuti movie zao, au kwenda kusoma, kukiwepo na walimu katika ukumbi huo. Kwa hiyo sio eneo mnavyosema sema arena, mnafikiria ni ukumbi wa mziki. Na ndio maana Diamond anasema eti serikali haijali mziki. Haijali mziki kweli, kwa sababu nishawahi kusema vitu mnavyovifanya ni vya kipuzi, vya kipumbavu. Eti brand, mnadanganya maisha, mnafeki maisha. Serikali gani inajua kabisa hivi vitu sio vya kwako, ni vya watu fulani? Alafu serikali inaweza ikawekeza nguvu zake pale kwenye ujinga, kwenye fake life. Ndio maana sasa nishai kusema sasa mnatubu wenyewe. Serikali haijali, inajali kwenye michezo kwa sababu kunaingiza pesa na kunalipa kodi. Sasa ngoja tuulizane Watanzania. Nishawahi kusema many times, hii Dar es Salaam ni jiji la kibiashara. Kama tukisema jiji la kibiashara, ni biashara gani zinaingiza pato la taifa kwa mkoa wa Dar es Salaam? Sio bandari, airport, kodi za wafanyabiashara. Wewe mwanamuziki unafanya show, hulipi kodi. Ukilipwa na promoter ni hela yako yote, unalipa kodi wewe. Lakini wachezaji kutoka nje wakisajiliwa hapo wanalipa kodi. Wataka serikali iwekeze wapi? Ipapende wapi? Ili jiji la Dar es Salaam ni jiji la kibiashara, nishawahi kusema many times. Inatakiwa wasanii Ijumaa, wengine wako Kigamboni ni wilaya kubwa, wengine wako Ubungo wilaya kubwa, wengine Temeke, wengine Kinondoni, wengine Bagamoyo, wengine Kibaha. Busy Ijumaa, Jumamosi. Amuoni Marekani wanamuziki Ijumaa, Jumamosi, Jumapili wako busy na show, hata kama hawana album mpya. Wale wa zamani wanapiga show kila siku. Hamuoni Kenya wasanii wanapiga show kila siku? Kina Nameless kila siku wanapiga show, kina Redsan, wakina Nonini, wakina Jua Kali. Hawakai Ijumaa, Jumamosi, Jumapili, wako nyumbani. Hapa Dar es Salaam msanii anakaa miezi 4. Tuambizane, toka Januari imeingia, mmefanya show ngapi Dar es Salaam hapa? Nipeni majibu.
Alafu unasema serikali iwekeze. Alafu mnatamba eti arena arena, wakati hata arena ikijengwa Dar es Salaam hamna show. Sasa kumbi zilizopo Dar es Salaam show hamfanyi. Uwanja wa Posta upo hamfanyi. Kumbi kibao zipo hamfanyi. Sasa ikijengwa arena ndio matamasha yatakuwa yanafanyika. Watu ndio watakuja, watakuwa wanakuja. Akili. Akili. This is Mambas 24. We live your life, man. You better watch your back. You better watch your back.
Yes, so huyo ni Dudu Baya ambaye ametoka kusikia kwenye hiyo sauti ambayo kusema kweli imekuwa gumzo sana huko mtandaoni kwa jinsi ambavyo ameyazungumza hayo, amezungumza na hiko ambacho amekisikia, lakini nikwambie tu kwamba hii inakuja ikiwa ni wiki moja tu imepita baada ya kwa maana imepita wiki moja tu na haya mazungumzo ambayo Dudu Baya ametoka kuyasikia hapo katika mahojiano ambayo aliyafanya na Diamond, ambapo alizungumzia umuhimu wa kuwa na arena ya kisasa kwa ajili ya matamasha ya muziki nchini, akieleza kuwa tasnia ya muziki nayo inahitaji miundombinu kama ilivyo kwa michezo mingine ikiwemo mpira wa miguu. Lakini baadaye msanii wa muziki Harmonize aliibuka na kumjibu Diamond kwa kauli aliyoitoa kuhusu serikali kutojenga arena kwa ajili ya matukio ya wasanii nchini Tanzania. Harmonize alinukuliwa akisema kwamba Diamond hukuwa na sababu ya kuishambulia serikali. Unatuharibia wasanii kwa serikali, serikali inatubeba wasanii. Watanzania wanataka elimu, afya, barabara, miradi ya maendeleo zaidi, tuwe na ndege zaidi, hospitali kila sehemu, mbolea kwa wakulima, yani kiujumla maisha bora. Usijifikirie wewe na kundi chache la wasanii, manesi na walimu na kadhalika, pia wanahitaji vitu muhimu. Sasa hiko ni kitu ambacho Harmonize pia alikuja kumjibu Diamond kwa kile ambacho alikishare na siku chache zilizopita alipokuwa anazungumza na waandishi wa habari. Sasa Dudu Baya ameibuka na kuambia kwamba Harmonize na Diamond wamuige Alikiba, waache makiki yasiyokuwa na msingi.